Fellow North Londoners, what's good? What's good? Oh man, it feels so good to be a champion. Ah, mm-mm. Ah, Arsenal team kubwa bana. Yani you guys, you're not ready. Tuliwaambia hii kitu tukichukua, you are in problems. You are in trouble wena. Lakini sababu sisi ni watu considerate. We are not just celebrating. No, we want to celebrate with you. Okay? Now, wangwana, because lately I've been on a journey with Sendwave na tumekuwa tukishughulikia watu sana. Tulisupport wakati Manchester United walipigwa, tukasupport wakati Manchester City walipigwa by sending those individuals some Sendwave. Sahii nataka ku make it worth your while, you as fellow supporters and wakurugenzi at large. Now, if you click the link on my bio, hapa kwa description, and download Sendwave, ufanye ile mambo ya application, ujaze mambo yako, then you use my promo code Abel. Yeah? I will not only, oh no, after umetumia Abel uweke $10, alright? Ukishaweka $10, mimi sitakuwekea zile dola 3 umezoea. No, there will not be $3. Neither will it be 4. Nitakuwekea dola 5. Why, you may ask? Because Arsenal is great. Yeah, what a time, what a time to celebrate that majestic team. Now, what better way to celebrate is kama sitawawekea pesa kidogo kwa simu. So, ukifanya hiyo kitu tumeagree hapo, $5 zinakuhusu. Okay? Ingia pale, you do your thing. In case unashangaa tunaongea juu ya nini, tunaongea juu ya Sendwave, which is a digital wallet ambayo inakuenable kuhold, send and receive money in digital dollars. Why digital dollars? Because the digital dollars are pegged on the US dollar, meaning fluctuations are local currency hazikuhusu hata kidogo. The beauty about it is that transfer from wallet to wallet ni fee free. Fee free, mtu yangu. And it is available in over 100 countries. Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, wote wako hapo. Rwanda, unawapata hapo. So mbona una struggle na Sendwave iko hapo? Usipitwe na wave. Download Sendwave. Au sio? Link iko kwa description, mtu yangu. Let's keep winning. I feel so good to be a champ.
Wakurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes. Na kabla hatujaingia kwa hekaya leo, you know guys what we gotta do, man. Lazima tusukume a super shout out to a super customer of the day. Na leo tunasukumia none other than Faith Kiarie Alo. Thank you very much. Tumeshukuru sana, barikiwa sana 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 sababu ya kuingia pale na kuvuruga. Anybody else mwenye ameingia pale kwa site akafanya mambo yake, we see you na kucheki sana, bless you, barikiwa sana. Na mtu yote hajaingia pale sababu pengine hajui ni wapi watu wanaingia, mkurugenzi.ke is where it's at. Okay? Ingia hapo, cheki cheki mamambo. Alafu pia in fact hapo kwa comments hebu niambieni ni vitu gani mnaweza taka pia tunaleta leta pale. Watu wa kinyasa tutawaletea. Yani andika hapo kwa comments, what more would you like from us? Mimi kama lazima nilete mbota. Yeah. Ile traditional ile ya miti. Mmezoea saa za simu sana. Nataka niwarudishe huko kwa yeah. So mimi nitajiwekea hiyo kwa comment, niekeni zenu. Alright? Very nice. Okay. Now, wangwana, kuna wakati shida uwaga inatafuta mtu. Wewe hutaki shida at all, at all. Yani you don't want anything to do with problems, lakini problems zina insist kukukwamilia. Kuna kaka yetu fulani yamemkumba juzi, nikamhurumia sana. The day started very well, very well. Ameingia kazini, akapata boss ako in a very good mood. Akamwambia, guys, yani ni nyinyi mumeniletea biashara hivyo last month. Ule ni bonus. Kula bonus wewe. Kijana wetu akajipata ameenda na nyumbani na shilingi 40,000 pesa taslim. Alafu kuharibu, boss amepiga hii shughuli lini? On Friday. Hey, hey. Na akawapiga ile ujumbe niliwapiga last time. Saa 6:01 sitaki kuona mtu hapa. Muende huko nje mfanye mambo yenu, tuonane Monday mkiwa energized. So saa 7 ilipata jamaa ako nyumbani straight. Kwa ile 40 akachuna 5, kwa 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 kwa, akapatia mama.
Kamwambia nikirudi hapa nataka kusikia tu vitunguu na broccoli zimemix na ile nyama ya nguruwe. Yani nataka kusikia vitu safi safi zikinukia hapa. Madam akamwambia say less, I got you. Kwani mimi udu? Umefanya nini? Wewe ukienda ukirudi utafurahi. Jamaa nje akaenda mjini. Yeye alikuwa na agenda moja very simple. Kuna maska niko hapo tea room wanauza ni safi sana. Watu wangu wa kuchana mnaitambua. Si mnaipata? Inakuwaga mufti sana. So akapanda matatu yake njema, akaingia pale tea room, akaenda akawa Vaite, niweke surba, it's a good day today. Vaite akampanga pale surba yake safi. By now ni jioni, si ashaenda home, amemalizana na mama, amepiga raundi, ameingia town, ni jioni sasa, ni ma 5 6 hapo. Ashaenda Vaite amemfanyia mambo yake safi. So ni hii kitu. Hii ni mpaka Monday. Ikifuraga hivi Friday jioni, inatemagwa Sunday usiku. So ameketi hata amesema hata aendi, anakaa hapo na Vaite. Hapo hapo town katikati. Tea room. Ni hii kitu wakipiga tu mambo yao. Kidogo kidogo mwingine alikuwa ashaanza zamani amekuja. Yake pia iko hapa. Akakuja hapo kwa Vaite akamwambia, "Vaite, naona nikaa yangu inaenda kukatika. Cheki nipige surba ingine moja ndio ya hii itanisukuma mpaka asubuhi. Kuna maskan fulani hapa inaitwa sijui ni Jerry's ama inaitwa nini, iko tao inashika deadly. Nataka niingie hapo tekengori." Mwenzetu akiwa hapa mazee na kataxin kake anakagadha polepole akashanga, hii Jerry's ni wapi? Inaitwa something Jerry's, nimesahau jina hiyo club. Hii Jerry's inashika mpaka akamuuliza, "Gadha unasema huko? Ah, huko ni mufti. Ai, huko is happening mbaya sana." Okay, sawa. Jamaa huyu akachukua yake akaishia. Huyu mtu wetu akaaga Vaite kwa area akamwambia, "Hey, unasikia Jerry's mambo iko mufti. Wacha niingie." Hii giza ya saa moja inampata Jerry's. Malights zinampiga ni za blue blue red red blue blue. Hizo malights hata kama unakaa njugush inafanyanga unarembeka. Kuna lights wameweka kwa club, yani inakupiga tu, inaonyesha your good side peke yake, good side peke yake. Yani unaweza jipata umeenda nyumbani unashangaa, ai, mula moto tulitoana wapi wewe? Same same same. Ameingia pale club, light inapiga piga kidosho fulani hapo, kaka kaka. Ai, kashindwa, huu nani huyu? Mbona umeiva hivi? Akamvuta kwa meza, mtu yangu inakuaje? Ko salama? Ah, mimi ko sawa tu, haina mambo. Kidogo kidogo ameanza kuongea ongea, kidogo kidogo wakipiga story, wanagota. Hii kugota kidogo inaacha kuwa kwa mkono, anaanza kumgonga shoulder, kidogo kidogo, hey, mkono zinaanza kuenda area zingine. Hey, wacha nani, hey, wewe. Long story short, wasichana kumbe town wakishagonga chupa mbili wanakuwa ni warahisi sana. Wakamwambia sasa, wewe tukate maji yetu safi, then after kama kuna form wewe utatuambia. So jamaa akaendelea na maji yake hapa, kadem kako hapa kako sawa kabisa, ako box yake deadly. Then akapiga sip moja ambayo alifikiria ni ya mwisho, but haikuwa sip ya mwisho sababu kikombe bado ilikuwa katikati. Akaiweka chini na hapo ndio anakumbuka ya mwisho. Sauti ilimuamsha. Ni taarab inapigwa huko nje. Aya, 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 kidudu moto huko nje. Anasikia taarab, anashindwa, nani huyu anacheza taarab saa hii mazee? Yani, huyu mtu anaharibu. Kupinduka hivi anapata ako kwa kitanda na mwanaume. Mwanaume amepiga uniform ya bus company. Sitasema ni gani, wacha tuite tu Pwani Travelers. Alikutana na logo ya Pwani Travelers iko kwa mwanaume hapa, anang'orota kando yake. Kwanza akaamka akaleta noma. Oe! We nani bana, hapa ni wapi umenileta? Ndio jamaa akaamka, haya, oh, umeamka? Oh, mashallah, thank God. Yeah, wewe umetupatia wasiwasi sana wewe. Kaka bana, umetunyima usingizi wewe sana. Lakini si ulikuwa umelala. Umetunyima usingizi wewe. So ni nafanya nini hapa? Mtu yangu, hapa mahali huko ni mwembe tayari. Kula rewind selector, nikuambie ile mambo na shuku ilikufanyikia. Kuna mahali muliingia kukatakata mvinyo kidogo. Nilikuwa na dem fulani kwa club iko hapo, I think inaitwa Jerry's iko hapo town.
Sasa sisi tukiwa kwa stage yetu pale ya Pwani Travelers, tuliona mademu wawili wamekuja wamekushikilia. Kuingia pale wakakulipia tikiti, then wakakuweka kwa basi. Ni sawa, wewe usikohoa tu, usikufe hapa sababu ya story. Sasa utakufa sababu hutaki kukohoa mbele ya umati. Naona jamaa vein imetoka hapa karibu ipasuke. Now, hawa mabinti wakakuleta wakakuweka kwa basi na wakaniambia, walinipatia strict instructions. Huyu ni mwanafunzi huyu na amelewa chakari huko na anafaa kuwe shule Pwani University kesho asubuhi. So tafadhali hakikisha akiamka umwambie aingie shule na asikose, otherwise sisi kama dada zake tutakasirika na yeye vibaya sana. So jamaa, sababu ni msamaria mwema, akachukua mlevi akamweka kwa kiti hapa kando ya makanga hapa, akamweka hapa akae hapo, na wakapiga safari mzima mzima mpaka Mombasa. Pale Mwembe Tayari wamefika, watu wameshuka, jamaa wetu wajaamka. Huyu akasema ndio tumpatie time alale kidogo, wacha tukimbize basi wapi car wash, iende ioshooshwe ndio ikuwe ready for safari ya jioni leo. Wakapeleka gari car wash, ikaoshwa, ikapanguzwa, kila kitu ikamalizwa, jamaa hajaamka. Wakarudisha gari huko mahali inaendaga kupakiwa ikingojea masaa. Wakajiambia sasa, na imefika wakati wetu wa kulala, tumesafiri usiku mzima, itakuwaje na huyu jamaa? Wakajiambia hakuna haja ya kuacha mtu ahangaike town. Beba jamaa mahali unaenda kulala, lala na yeye hapo. Akiamka msaidie. Kama ni hiyo Mombasa University inaitwa nini siku hizi, ni Pwani University, aingie hapo. So hivyo ndio majamaa walienda na yeye wapi? Kwa room. Ndio saa jamaa ana recollect, anaona ni kweli nilifanywa mbaya. So akaambia makanga hivyo, hawa wasichana wanasema ni madada zangu. Mi hata sijui, nilikutana na mmoja. Acha nichukue hii kidogo. Bebez, katikati ya story. Sasa hapa ndio jamaa anapata fahamu vizuri, anamwambia wa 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 wa. First of all, hata sikujua walikuwa wasichana wawili. Mimi niliacha nikiongea na msichana mmoja. Walikuja wawili kama wamekubeba. Oh, okay. So hawa wasichana siwajui, nilikutana nao kwa club, nilikuwa nakata maji yangu vizuri, all of a sudden tudu. Sasa kwa mfuko, I swear nilikuwa na 34,000 shillings. Sababu 5 nilikuwa nimepea bibi, 1000 Vaite alikuwa amenitengenezea surba safi ya miraa. By any chance walikuwekea miraa yangu kwa mfuko? Oh, walibaki naye. Okay. Iko sawa. Sasa kaka, hivi vile unaniona hivi, hivi ndio niko. Sina kitu mbele nyuma. Niko na mke Nairobi anashangaa sana niko wapi. Tafadhali, kwa moyo mkunjufu, sababu nimeona wewe ni mwanaume uko na roho safi. Mwanaume amekubali kulala na mwanaume mwingine kitanda moja, wewe ni mwanaume ana roho safi. Clean heart. Tafadhali, ongea na wenzako waniweke kwa bus nirudi Nairobi. Nikifika hiyo town, kufika mtaani haitanilemea. Na Concordia hapo akaona siwezi acha mwanaume aumie. Kaenda akaongea na ofisi, akamwambia ni aje kuna basi ya 5 inatoka, haijajaa hata watu hawajafika nusu. Huyu kijana sio ajiekelee tu hata hapo backbench aende tu, ako mbaya ameibiwa. Ofisi wakasema ni sawa. 5 ikifika akam. 5 jioni. Kumbuka ni alitoka Nairobi Friday usiku saa 5, ameamka saa 8 on Saturday mchana. Sababu alifika Mombasa asubuhi akaendelea na usingizi mpaka saa 8. Hiyo saa 8 si ndio amepigiwa hii story yote. Ndio jamaa akamwambia kuna basi inarudi Nairobi 5. So alikuwa na ka 3 hours kakukimbia kuona bahari kama anataka. But hiyo time hauna hiyo nguvu. So akangoja 5 ifike. Akawekwa kwa basi ya saa 11 jioni. Hii basi inafika Nairobi saa 8 usiku. Okay? Now, kijana wetu ameingia mtaa saa 8 usiku. Utaenda kwa bibi useme umetoka wapi? Coast ulifikaje? Ha, noma. Before aende town, wakati alipatia bibi 5K ya kupika, hakuwa anataka kupiga hii sherehe peke yake. Alipigia rafiki yake fulani anaitwa Ras. Akapata Ras ako ushago. So ndio akaenda town peke yake. I wish Ras angekuwa area, kijana angefanywa mbaya. But anyway, Ras alikuwa ocha, ndio jamaa akaingia town. So vile alifika hiyo saa 8 usiku, akacall Ras tena. Hey, kaka unaweza kuwa umerudi kutoka ushago? Hey, Ras akamwambia in fact hata nimeongeza siku 2 huku. Oi. Sawa tu haina mambo. Kaka akakata. Akajiuliza sasa apigie nani? Akakumbuka kuna morio wake anakuwaga mlevi mbaya. Huyu lazima akuwe ako mahali kwa club. Akagonga. Simu kuchukulia tu huko, anasikia song za Kikuyu zinacheza huko, akajua yeah, I knew it. Kaka uko wapi? Niko local hapa sijui nini. Na kam. Shap, Tekengori akaenda huko. Alienda kwa matatu akabembelezana.
Wase wa mathree wakaamua kumpeleka. By the way, kuishi area zingine ni poa. Saa 8, saa 9 unapata tu matatu. So akaenda akafika local, akapata jamaa pale, akamuexplainia masaibu zake zote. Akamwambia mimi niliingia mjini, kuna kidosho niliona pale, story story, mchele, mchele, Mombasa, Mombasa, mwanaume. Kidogo kidogo ndio huyo mimi sasa nimerudi. Sasa utanisaidiaje kakangu? Wakapiga deliberation, waka exchange ideas, then wakapata namna safi ya kufanya nini? Angalau bibi atulie. Pale nyumbani bibi amekula nare akamaliza, worry ikaingia ikaisha. Sasa ako state ingine ya sintofahamu, wajielewi. Juu mtu wake hajaongea sasa karibu 48 hours. Anashindwa huyu alienda wapi? So si walifika Sunday saa 8 asubuhi. Alipata simu mida ya saa 6 mchana on Sunday. Apata simu pale chat, hello, hey, babe, ni mimi. Ah, wewe umekuwa wapi wewe? Hey. Kuja police station mami. Police station? Hey, ni mbaya. Kuja, kuja polisi. Hey. Si wife akate simu mbio, tekengori, mpaka wapi? Police station. Anafika police station anapata karao. Karao ameshika nare hapo mbaya sana. Hey, ni nini officer? We bwana, huyu bwana yako ni mwizi bana, unafuga mwizi. Unajua hata wewe sasa tuanza kukushu. Ah, hapana, ni mwizi, ameiba nini? Imagine anaibia rafiki yake laptop. Tumempata nayo live, ni mlevi alafu anakimbia na laptop ya rafiki yake. Hata hajaenda step 5, ameshikiwa hapo. Sasa hata ni bahati kungekuwa na watu nje, si angeuliwa huyu. Huyu mtu bana, tena unaibia aje rafiki yako bana? Ana aibu huyu. Huyu wacha aende ndani. Hii kwanza tunaiwekelea robbery with violence, anaenda ndani for a very long time. Wife akapiga magoti hapo akaomba, akamwambia hapana, hakuagi hivyo. Oi, tafadhali, wacha nitaongea na yeye nini. Karao akamwambia haya, ongeeni hapo alafu mniambie kile mtapanga. Pale kando wife akachukua, ni nani umeibia ni? Okay, wacha tumcall. Wakamcall. Ni aje? Ah, nyi hata msiniongeleshe bana. Huo jamaa wako akuende bana. Ananiibia na mimi ni rafiki yake. Akipole, oi, ulikuwa unataka aje? Mimi ameniboba na wacha ende ndani. Ah, hapana, oi, aki usimsu. Oi, oi, oi. Aki nakuomba tafadhali, tafadhali. Mbio Gasia asirudie tena. Mimi sifanyagi kazi hivyo hii town. Kesi nitaachilia, lakini mjue vile mtasota makarao juu sasa hii ni kazi ya upumbavu pia tumewafanyisha. Haina mambo karao, tutaongea nao. So wife akakata simu akaenda akaongea na cops. Cops akamwambia haya, sasa unaona tumetumia resources za serikali alafu mnakuja kuniambia hiyo we itakuwaje? Wakampiga 10 Gs. Kak! Haraka fast. Wife alikuwa amejipanga panga hapo deadly. So hivyo ndio jamaa akaachiliwa, wakaenda nyumbani ameshika nare deadly. Anasema yani best yangu ananipeleka karao. Wife anamwambia wewe pia wewe unamuibiaje laptop pia wewe? Wewe unajua vile nimekuwa worried hapa hizo 2 days. Ah, wewe usikue hivyo. Hiyo bad, hiyo wacha. So wakaenda mtaa, wakakaa, jamaa akafikiria akasema yenyewe nimeona makosa ni yangu. I think ni ulevi imeingia na huyu msee wangu sijamfanya mbaya. Wacha tukutane mimi, wewe, yeye na demi yake, hata tukae tu chini tuombane msamaha, alafu tujue kama hii relationship yetu itaendelea mbele. Wakaorganize ka sit down, wakakutana, wakakula kanyama, wakaongea, wakasameheana. Then dakika 2 hapo wakajiomba wanaume waende uraino kidogo, wakacheka mbaya sana. Hiyo mradi ilikuwa imeingia mbaya. So hii yote ilikuwa imepangwa, ni script. Hebu imagine wanaume wawili na laptop mnakimbia karao mkijua vizuri hii ni yani wanaume hii town mnaishi aje? Sasa mlikuwa mnaambiana nini hapo mkienda karao? Na tukifika pale usinipige pige sana pia. Like nionje kidogo ikae believable, lakini pia usinipige ngumi. Yenyewe tunaogopa mabibi. Kama tuko willing kuingia cell. Ushaingia cell wewe? Na hivyo ndio jamaa aliponea. Mpaka leo wife wake hajawahi jua. Hey, inaweza kuwa mbaya wife wake akijua. Ah, ati ni boy wa Rongai ana stay hapo Purity Apartments house number B4. Ah, wife atajam. Atasikia mbaya sana. Ah, mbaya. Kwa sasa hivi leo wamenunua kagari kadogo hiyo Subaru ya blue. Ah, wife anaweza jam, ni poa ajui. Ni poa ajui. Hey. Inaweza kuwa mbaya sana. Haya, waangwana.
Acha nifungie hapo, imekuwa tu sana. Ni watu wa nguvu. Tuonane round 2. Adios muchachos guys. Peace. Wacha nije.